Ndugu mtazamaji wa Tom TV, nataka nikukaribishe tena katika kipindi chetu kizuri cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Sehemu tunayokwenda nayo ama somo tunalokwenda nalo, tuko katika uchambuzi wa vitabu na kitabu tunachokichambua ni cha Ufahamu. Bado tunaendelea na kitabu chetu cha Ufahamu, na nyuma ya kamera ninaye Mika Msuya ambaye ndio anayeendesha kipindi hichi kwa siku ya leo. Basi nikukaribishe tuweze kwenda pamoja katika kipindi hiki kizuri cha kujifunza neno la Mungu. Tuna mahali ambapo tulikuwa tumefikia katika kipindi kilichopita, na nataka niunganishie hapo hapo mahali ambapo tumeachia. Tulikuwa tumeachia mahali ambapo yule mwana mpotevu ambaye alidai urithi wake kwa baba yake ili aweze kwenda kutumia, aliona amekuwa. Tukaona ni jinsi gani ambavyo alivyokuwa ameharibu ama ameharibikiwa. Na tuliyaona kuna makosa matatu ambayo alikuwa ameyafanya, na katika hayo makosa matatu aliyafanya yalimuingiza kwenye uhitaji. Na alipoingia kwenye uhitaji ndipo akajikuta kwamba anakula, yani akaanza kujilisha vile ambavyo havimstahili. Akaanza kula maganda ya nguruwe. Sasa baadaye akajikuta kwamba yuko katika hali mbaya sana, na hapo ndipo ambapo tulikuwa tumeachia, mahali ambapo tuliona ya kwamba wewe ambaye uliye unakula takataka utaishi katika hayo, na wale unaowalisha takataka hizo, ina maana unatoa kile kilichoko ndani yako ambacho tayari ulishakila ndicho unawalisha watu. Maanake nini? Maanake ni kwamba uchafu ule ambaye tayari ulishaula ndio huo utakaoutoa, na utakapoutoa ina maana ndicho kilichojaza moyo wako. Kwa hiyo unachowapatia watu ni kichafu, na kile ambacho kiko ndani yako ni kichafu, kwa sababu unatoa katika sehemu ya kile ambacho ulicho nacho wewe. Kwa hiyo nataka tuone sasa leo tunakwenda ama tunaanzia wapi. Nitasoma katika mahali ambapo tulipoachia, na sehemu ambayo tuliachia tunaona kwamba kwa nini inakuwa hivyo. Swali hili linatokana na yale makosa matatu ambayo mtoto huyu aliweza kuyapata ama kuyafanya, kwamba makosa haya matatu yanamfikisha mtu kwenye hatua ya kutumia na kujishibisha kwa maganda, kwa maana waliokula nguruwe. Yaani elimu potofu, mtu unaanza kupokea vitu ambavyo visivyofaa, unapata ushauri ambao sio mzuri. Hayo yote ni maganda ya nguruwe, kwa maana kwamba unaanza kuambatana na watu wasiofaa. Na ukiambatana na, unapokuwa kwenye uhitaji, unapokuwa umeharibikiwa, siku zote utakutana na watu walioharibikiwa, maana wale ndio watakuwa marafiki zako. Unapokuwa kwenye uhitaji, utakutana na watu wenye uhitaji. Kwa hiyo nyote mnakuwa muko katika meli moja, mnasafiri. Kwa hiyo ndio maana mnakuwa ndio watu hao wanaokuwa sasa karibu yako, ama unakuwa karibu yao. Kwa hiyo sasa maganda ya nguruwe ina maana yanaweza kuwa ni ushauri mbaya ambao utakaokuwa unaupokea. Na ushauri mbaya huo utakuwa unaupokea kwa wale ambao nao pia wameshindwa, wamechoka, wamekata tamaa. Kwa hiyo mtu ambaye aliyekata tamaa, wewe umekata tamaa, mimi nimekata tamaa, jambo gani jema litatoka ndani yangu kama sio la kukata tamaa? Kwa hiyo nitakulisha kile ambacho kilichoko ndani yangu. Sasa unakuta tuko wawili ambao tunafarijiana katika yale tunaokula, lakini ama tunaoshauriana, lakini hata moja haliwezi kumtoa mtu mahali, kwa sababu tayari sote wawili tumeshindwa. Maanake ni nini? Maanake tuko kwenye shimo wote, na tunamhitaji mtu ambaye atakayeweza kututoa pale, na ni mtu ambaye hayupo kwenye shimo ndio atutupie ile kamba aweze kututoa pale. Kwa hiyo tumeona haya makosa matatu yameweza kumweka huyu kijana mahali ambapo sio pazuri. Na mtu yeyote anayefanya makosa kama hayo ambayo tuliyaona katika kipindi kilichopita, basi hujikuta mahali ambapo sio pazuri. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu ya mtu kuwa mhitaji, kwamba unakula chochote kile ambacho kinachokuja mbele yako, kwa sababu sasa una njaa. Uhitaji manake ni njaa, manake ni kwamba unahitaji kitu ambacho unataka tu. Ndio maana hata kama ni ushauri, mtu unapokea ushauri mbaya, kwa sababu Kuna wakati unajikuta kwamba unataka tu kusikia mtu aseme kitu na wewe. Kwa hiyo sasa mtu atasema na wewe chochote, na kile ambacho utakachosema na wewe ndicho utakachokiona kwamba ndio cha maana. Lakini je, kweli ni cha maana? Jibu ni kwamba inaweza kuwa hapana. Kwa hiyo tunaona hapa kwamba inakuwa hivyo kwa sababu mtu huyu yuko kwenye uhitaji ama mtu huyu ana njaa. Na kwa sababu yuko kwenye uhitaji ndivyo anaweza kupokea vitu vyovyote vile vitakavyokuja mbele yake na hatachagua. Baada ya kuchezea urithi wako, kwamba wewe mtu unapokuwa umechezea urithi wako, tukizungumzia urithi, yule kijana alichezea urithi wake aliochukua kwa baba yake, lakini ile ilikuwa ni urithi wa mali. Lakini urithi wa mali ule wa yule kijana unaweza ukafananishwa na maisha yako. Maisha yako ni urithi wako. Aina ya maisha unayoishi ndiyo inayoonyesha ama itakayo determine, itakayo toa maelezo ya kwamba je, unayaharibu maisha yako ama unayajenga ama unayatengeneza. Aina ya maisha unayoishi ndiyo itakayoweza kuelezea ya kwamba hatima yako ni nini ama hatima yako unaelekea wapi. Kwa hiyo ndio maana tumeona hapa kwamba baada ya kijana huyu kuchezea urithi wake alijikuta kwenye uhitaji. Kwa hiyo inawezekana kwamba kibinadamu yamkini labda utakuwa ulisoma, ama leo nitoe mfano mwingine kwamba msichana amechumbiwa, ameolewa na ameolewa na mtu ambaye ana uwezo mathalan, ama wameishi wamechuma pamoja. Lakini nitoe mfano wa mtu mwenye uwezo. Kwa hiyo mimi nimeolewa na mtu ambaye ana uwezo. Kwa hiyo katika ule uwezo ambaye tulionao, ule ni urithi, na urithi ule unanihusu mimi na yeye aliyenioa, kwa faida yetu ya baadaye na faida ya zawadi ama watoto wale ambaye Mungu atatupatia, kwa sababu ndio urithi wao na ndio urithi wetu. Maanake ni kwamba jinsi tutakavyokuwa tunatumia fedha tulizonazo, kwa maana mali tulizonazo, maisha tulionayo, jinsi ambavyo tutakavyokuwa tunayatumia ndivyo itakavyo determine ama itakavyoeleza kule mbele tunakoelekea ni wapi. Kwa sababu gani? Kile ambacho tunachokichezea ni urithi wetu, na tunapochezea urithi wetu lazima tutaingia kwenye uhitaji. Hiyo whether tunataka ama hatutaki. Unapochezea shilingi chooni itadondokea kwenye shimo na utaweza kuipata tena. Unapofanya kazi, wewe ni mfanyakazi, umepokea mshahara wako mwisho wa mwezi. Utakapochezea ule mshahara utaingia kwenye uhitaji kabla mwisho wa mwezi haujafika. Unafanya biashara, unapata faida yako. Unapotumia zile fedha ukachanganya, ukatumia vibaya, ukatumia mtaji, yani hauweki, haufanyi mahesabu ama kuweka vitu vyako vizuri. Kwa hiyo kile ukiuza ukipata pesa wafikiri ni za kutumia. Kwa hiyo yale ni matumizi mabaya. Kwa maana yake ni kwamba ule ni urithi wako ambao unaochezea utakuingiza kwenye uhitaji. Kuna siku utakuja kushangaa, utaanza kutafuta ule mtaji umeenda wapi? Maana utashangaa mali inaisha, kwa sababu ulikuwa unaona mali iko kwenye stock ukifikiri kwamba itaendelea kukaa, lakini jinsi unavyouza ndivyo ile mali inavyoendelea kupungua, na mali inavyoendelea kupungua ndivyo inavyotakiwa iendelee kufanya nini? Kuongezwa. Sasa na wewe ulipokuwa unachukua zile pesa unapeleka kwenye matumizi mengine, ina maana kwamba utakuja kuingia kwenye uhitaji, kwa sababu kuna wakati utatakiwa kwenda kununua mali na hautakuwa na hiyo pesa. Mimi niliona mama mmoja akifanya hivyo. Sio ushuhuda mzuri sana kutoa, lakini nafikiri unaweza kumsaidia mtu. Nilimwona mama mmoja akiwa anachukua mikopo. Tena nilizungumzia habari hiyo ya mikopo kwa sababu watu wengi wanaishi kwenye mikopo sasa hivi. Asilimia kubwa sana ya watu wanaishi kwenye mikopo. Wafanyakazi, wafanyabiashara, wote wanaishi kwenye mikopo. Fanya kazi, ukiingia kazini tu unakuwa unapata gari, sijui unakopeshwa gari, unakopeshwa nini, yani furnitures unakopeshwa. Kwa hiyo unaingia kazini ukiwa tayari unaishi vizuri. Tofauti na zamani. Zamani unaanza kazi kwanza unasugua mpaka uanze kununua kiti, utaanza na stuli kwa sababu unaanza na kile ambacho utakachoweza. Sasa hivi mtu anaanza kazi, nyumba iko fully furnished, gari iko hapo mlangoni, lakini zote ni mikopo. Lakini wakati umekopa hivyo, Ina maana ile kazi sasa ndio urithi wako, kwa sababu ndio inakulipia hizo deni. Ulikuwa huna kiti, hata kile cha mbao cha kukunja ulikuwa huna. Sasa umeanza kazi mwezi wa kwanza tu, wa pili, wow, tayari una drive gari na vitu vimejaa pale. Kwa hiyo ile kazi tayari inaanza kuonyesha mbele yako kwamba ni urithi wako na ndio itakao kulipia madeni. Sasa je, utafanya mzaha kwenye kazi hiyo? Utafanya mchezo kwenye kazi? Kwa sababu utakapofanya mzaha na kufanya mchezo kwenye kazi hiyo ni kukosa ufahamu. Ndio maana tunajifunza somo la ufahamu, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao nimewaona wakifanya hivyo. Kwa hiyo unakuta ile hali ya maisha inaanza kumpumbaza yule mtu, na ikisha mpumbaza anasahau kwamba huu ni mkopo na anatakiwa kulipa. Mwisho anajikuta wa. Mwisho wa mwezi mimi mshahara wangu ni milioni 4, lakini anashangaa mwisho wa mwezi anaondoka na milioni 1. Haya, hapo labda nyumba inatakiwa kulipwa, hapo gari hiyo iliyokopeshwa inatakiwa petroli, unatakiwa kula na yani makorogo. Sasa unashangaa hela haikutoshi. Kwa hiyo unaingia kwenye uhitaji, unaanza kukopa tena, una mkopo lakini unakopa tena. Haya, unaanza kuchezea mali, kazi ambayo unayo, unaanza kutumia vibaya. Hata ilo gari ulilokopa unaanza kulitumia katika matumizi ambayo sio mazuri. Utaingia kwenye uhitaji tu, maana kuna siku utaenda utagonga, utakwenda utakunywa pombe, utalewa, utagonga ile gari. Tayari umeshaingia kwenye uhitaji wa kutengeneza ile gari, inaanza kukutafuna wewe sasa. So kuna vitu vingi ambavyo vinaweza nikatoa mfano kwa ajili hii. Na huo mfano ambaye nimesema wa mama ambaye nilimuona anachukua mkopo, na ule mkopo akisha uchukua anaenda kuanza kununua vitu vyake vya kutumia. Mkopo unachukua kwa ajili ya kuzalisha ili uweze kulipa. Sasa ukichukua mkopo ili uende ukatumia, alafu unalipa na nini? Alafu cha ajabu ni kwamba mtu mwenyewe hana kazi, hana nini. Yaani hicho ni kichekesho kabisa. Kwa maana hiyo mtu huyu anafikia kwenye uhitaji. Uhitaji gani? Ina maana kwamba anaanza kuuza vitu. Itabidi unaanza kuuza vitu ili uweze kulipa deni. Maana sasa wenye pesa zao wanataka pesa zao. Na wewe ulikopa pesa ukaenda ukanunua krimu za kujichubua, ukanunua mafuta, ukanunua perfume, ukanunua nguo, ukanunua hiki, ukaanza kuonekana uko very smart, lakini kumbe pesa za mkopo. Haya, siku zinafika wenyewe wanataka pesa zao. Hauna pesa. Haukuinvest, haukuingiza kwenye kazi ambayo itazunguka, pesa itazunguka, alafu uweze kulipa hiyo hela. Wewe umeenda kwa nini? Ukaingiza kwenye mwili wako. Mwili hauna shukrani huu. Hata hivi nimejipaka mafuta, nikienda zangu, nikienda nikioga, unadai tena mafuta. Kwa hiyo hauna shukrani. Maanake hawezi kusema kwamba wewe ulinipaka mafuta asubuhi, sasa acha. Utakwambia tu nataka mafuta. Kwa sababu usipojipaka mafuta, utakwambia, utaanza kusikia unaanza kuwashwa, mwili unaanza kukakamaa. So unaona kabisa kwamba unahitaji ufahamu. Ufahamu ambao utakuondoa ama utakuepusha na makosa madogo madogo yasiyokuwa na msingi, makosa madogo madogo ambayo yatakayoweza kukuingiza kwenye uhitaji. Ndio maana tunajifunza katika kuchambua vitabu ama katika kuchambua kitabu hiki. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mtu anaingia kwenye uhitaji, na anaingia kwenye uhitaji kwa sababu alichezea urithi wake. Kwa hiyo nimejaribu kutoa mifano mbalimbali ya urithi. Ndoa ni urithi. Msichana unapoolewa kwenye ndoa yako, kaa na adabu zako zote. Hata kama mume wako utamwona kwamba ni hali yuko katika hali ya chini, lakini kuna siku itakuja na Mungu atamuona. Na ni nyinyi wawili ndio mnatakiwa muweze kujenga hiyo nyumba kwa pamoja. Usije, wasichana siku hizi wanataka ready made. Wanataka nguo za kwenda kutungua kwenye nini. Sasa siku hizi kuna na mitumba pia. Utaenda kutungua, lakini utatungua na mtumba, nguo ambayo ishavaliwa, ambayo ukivaa siku mbili tatu unaona imeanza kuchanika, tofauti na nguo mpya. Kwa hiyo ukichukua kitambaa chako ukashona nguo yako ukavaa wewe mwenyewe, inakuwa ni vizuri zaidi. Sasa wasichana siku hizi wanataka ready made, ili aende akatungue mwanamume ambaye tayari ana kazi nzuri, ana gari, anataka akifika kwenye nyumba akute friji, akifika kwenye nyumba akute hivyo ni vyako wewe, unatakiwa uvitafute. Ukishaolewa uanze kuvishughulikia. Sasa huwezi kukataa kuolewa na mtu kwa sababu eti hana hivyo vitu. Lakini mtu huyu ana bidii ya kufanya kazi kwa sababu siku moja atakuja kusimama. Na kuna siku utamwona na kumwagia vumbi barabarani ama na kumwagia maji barabarani akiwa anapita na gari, wakati wewe ulimkataa, na mwanamke mwingine akiwa amekaa hapo pembeni ambaye ndiyo mke sasa. Na wewe ukiwa bado unafanya nini? Unapiga lami, kwa maana kwamba bado unamtafuta yule mwenye gari. Kwa Kwa sababu gani? Kwa sababu pia wanaume wenyewe siku hizi nao kama vile akili zao zimeenda hivi, za wasichana zimeenda hivi na za kwao zimeenda hivi. Sasa sijui mnakutania wapi? Kwamba nyinyi wasichana mnataka wavulana ambaye wana magari, wana pesa, wana kila kitu. Haya, wavulana nao wanaume wanataka wanawake wenye magari, wenye pesa, wenye kila kitu. Sasa mimi sijui mnaenda kukutania wapi? Kwa sababu tayari mmeshapishana hapo.